Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Mbanje kubaramutsa mwebwe mwese.
Kwanza na wasalimu nyote.
Imana ibampere umugisha.
Mungu awabariki sana.
Hariho impamvu itumye tuba hano uyu munsi.
Kuna sababu tuwe hapa siku ya leo.
Ntabwo ari impamvu zacu ku giti cyacu,
Si sababu yetu peke yetu,
ni uko Imana yabikunze.
bali ni kwa sababu ni mapenzi yake Mungu.
Iyo Imana itaza kubikunda
Na kama haingelikuwa ni mapenzi ya Mungu, hatungekuja huko.
tuba twaraje. Ndashima Imana kuko nkandagije ibirenge byanje muri iyi nzu.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nimekanyaga na miguu yangu miwili hapa katika nyumba hii.
Ubundi ndashima Imana kubabona mwebwe mwese.
Na ninashukuru kuwaona nyote hapa.
Harimo ishusho zimwe nzi,
Kuna sura zingine ambazo nazifahamu, kuna wengine ambao siwafahamu.
hariho abandi ntazi, ariko mwebwe mwese
Bali nyote kwa jumla,
Imana nibampere umugisha.
Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe.
Imani shimwe.
Nabakunze n'ukuri,
Nimewapenda sana kwa kweli, bali muda ni mfupi.
ariko umwanya ubaye mugufi. Ni mu isi, ibintu byose byo mu isi biza bigenda biba ibice ibice ibice.
Mambo ya dunia yanakuwa machache tu, tunakatiza tunakatiza.
Ndashima Imana kuko Imana yatuyoboye kuva hariya dutuye,
Nashukuru Mungu kutuongoza tangu tulipotoka huko ambapo tunaishi.
twagenze amasaha hafi 25 mu kirere.
Tumetembea angani kwa masaa 25.
Sinaje kwituza inka hano,
Mimi sijakuja hapa kulipiza mtu.
sinaje gusaba hano,
Sijakuja kuomba mtu.
ariko hariho impamvu nyamukuru yatumye nza hano.
Bali kuna sababu kuu sana iliyonifanya nikuje hapa.
Naje kugira ngo mbashe kubana n'abapfakazi n'imfubyi,
Nimekuja ili niweze kuwa pamoja na wajane na mayatima,
kugira gusa ngo mbarebe mu maso, nimara nzasubireyo,
ili niweze kuwaona na macho yangu ndiposa nirudi, niweze kuongea na nyinyi
mbabarane nabo, numve ko umutima wanje wikamunda kandi ukishima.
na nisikie ya kwamba nimetosheka katika moyo wangu.
Bwana asifiwe.
Imani shimwe.
Niyegereje abayobozi b'amatorero mwese,
Nakaribisha viongozi wa makanisa.
uko nabirengagije,
Sijawapuuza, na mimi ni kiongozi.
naje ndi umuyobozi. Ku mazina baza banita Gitimbwa Meshake,
Kwa majina naitwa Gitimbwa Meshak.
ndi umurevera w'itorero rya Adonai Evangelical Church muri Australia.
Mimi ni Reverend Adonai Evangelical Church in Australia.
Nije waritangiye, ubu ni itorero rizima.
Mimi ndiye mwanzilishi na ni kanisa kubwa.
Bwana asifiwe.
Imani shimwe.
Ndagira ngo ndivuze, mfite umugore n'abana 9,
Nina mke na watoto 9
nkagira n'abuzukuru 5.
na nina wajukuu 5.
Ndashaje, ndi umugabo ukuze,
Mimi ni mzee, nimezeeka, nina umri wa miaka mingi.
ariko natekereje kugira ngo nze muri kino gihugu,
Nimefikiria ama kukusudia kukuja katika nchi hii,
numva binje mu mutima
ikawa ni mzigo katika moyo wangu, na nikaomba Mungu,
ngo mare nsenga Imana. Ndavuga ngo ese ni gute nzagenda kugira ngo nzagere muri Kenya?
nikasema itakuwa kwa njia gani ili nifike Kenya.
Jewe mu kugenda kwanje naciye i Burundi,
Mimi kwenda Australia nimepitia Burundi.
nagize imyaka 11 mu nkambi y'u Burundi.
Nimekuwa na miaka 12 nikiwa kambini huko kwa refugees.
Sinzatinya kuvuga aho naciye.
Mimi siogopi kusema the background ama historia.
Nshitse muri kiriya gihugu numva ishaka ryo kugira ngo mbane n'abapfakazi.
Nilipofika Australia nikawa na mzigo wa kuweza kufanya kazi pamoja na wajane, na Mungu akaniruhusu, na nikaomba Mungu.
Imana irabinemerera, ndasenga, natanga Imana izivuga, kandi Imana ya hano niyo ituye Australia.
Nimestajabu, Mungu huongea, na Mungu wa hapa ndiye Mungu wa Australia.
Nasabye ibimenyetso bibiri,
Nimeomba ishara ambazo ni mbili.
Imana imaze kunemerera,
Baada ya Mungu kuniruhusu kufanya kazi hii, aliponipea ishara mbili,
impaye bya bimenyetso bibiri. Icya mbere ntibuka ucya mu ndege
ishara ya kwanza ilipokuja nikaiona,
ndakibona. Abari baje kuntega ndababwira ngo ikimenyetso cya mbere ndakivivuye, ndakibonye.
ambao walikuwa wamekuja kunilaki, nikasema nimeona ishara ya kwanza.
Icya kabiri, Imana yarambwiye ngo umunsi uzoterana n'abapfakazi
Ishara ya pili, Mungu ameniambia utakapokusanyika na wajane
uzabona ikindi kintu gishasha.
utaona jambo jipya.
Ngo nshike hano nagize ubwoba, Imana nagize ubwoba
Nilipofika hapa nimetetemeka.
ngo ndebe uko intebe zari zimeze,
Nilipoona vile viti zilikuwa, mimi nikajihisi hofu, nikaogopa, nikafikiria
numva nk'ubwoba. Ndatekereza Ndavuga ngo ibi ngibi niyenda noba naribeshe.
Nikasema labda nimejidanganya.
Mbona mwese mwaje, ariko ikimenyetso ndakibura.
Nikaona nyote mmekuja, bali nikaukosa ishara.
Ndavuga ngo ese Mana hariya nicaye.
Nikasema hapa ambapo nilikuwa nimeketi, nikamwambia Mungu umenidanganya.
Ndavuga ngo ese warambeshe. Ayiduheze Imana icyubahiro yo, haleluya.
Tukuza, haleluya.
Imana ntizibesha ni ukuri.
Mungu hawezi kuwa muongo.
Natangaye kose.
Nimeshangaa ndugu Faustin,
Imana yaneretse uyu mugabo,
Mungu amenionyesha mwanaume huu.
inereka ishati azaba yambaye,
Mungu akanionyesha shati atakayovaa
inereka ikoti azaba yambaye,
na akanionyesha suti ambayo atavaa, akanionyesha kola ambayo navaa,
inereka aka kantu yambaye mu ijosi. Ndavuga ngo bado sindabyumva.
na nikasema bado sijasikia Mungu,
Mbwira ikindi kimenyetso gikuru noneho nzavuga ukuri kose.
nipe ishara nyingine ambayo itathibitisha.
Ayiduheze Imana icyubahiro yo, haleluya.
Haleluya.
Imana yambwira ngo izuru ryiwe rizaba rikoze gutya.
Mungu akaniambia kwa maumbile yake, sura, pua yake itakuwa hivi, na nimeona, nimethibitisha.
Nabibonye. Mungu ni yule yule, ntizihinduka n'umunsi n'umwe.
Imana ni ya yindi, yeye habadiliki kamwe.
Uko izivuga hariya
Vile ambavyo alikuwa anaongea hapo ndivyo anaongea hapa.
niko izivuga nawe. Bwana asifiwe.
Imani shimwe.
Wakoze Bishop,
Umefanya vizuri Bishop.
Imana yakuneretse nicaye Australia,
Mungu amenionyesha sura yako nikiwa Australia.
sinari nkuzi, na data ntakuzi, habe na sogokuru ntabwo yaciye muri kino gihugu, ariko Imana yo irakuzi, yarakumenye.
Sikuwa nakujua, hata baba yangu hakujui, hata babu yangu hajapita hapa, bali Mungu amekujua,
Iravuga ngo nzakubona.
amekuona sasa.
Asante.
Asante.
Imana iguheze.
Thank you. May God bless you.
Tugiye kuganira ijambo ry'Imana.
Acha tuzungumze neno la Mungu.
Nta bwoba ngifite, Imana yavuze yabikoze.
Sina hofu tena. Kila ambacho Mungu ameongea amekitenda.
Twatekereje kugira ngo tuzabane n'abapfakazi akanya gatoya.
Tumekusudia kuwa pamoja na wajane kwa muda mfupi.
Ntabwo ndi umuterankunga w'abapfakazi.
Mimi sio donor ama sponsor wa wajane.
Akantu gatoya nazanye,
Just the little thing I came with.
umuterankunga yasigaye imuhira
Yule ambaye ni sponsor donor amebaki huko
ni umudamu wanje.
ni mke wangu.
Bwana asifiwe.
Imani shimwe.
Mwabagabo mwe nimuzobona, nimuzamubona urugo rubaye nabi, muzamuvuga ngo ni abagore barwizeko.
Wanaume, mkiona boma zenu imeharibika, jua ni wamama amefanya hivyo.
Nimubona igikorwa kigenze neza, muzamushima abadamu kuko aribo ba nyir'urugo.
Ni vile ambavyo wanasema behind a successful man there is a woman.
Tumaze gushika muri Australia
Tulipofika Australia, tuko na miaka 4.
imyaka 4 gusa, nabajije umudamu ngo ese ko Imana idukuye mu nkambi tuzakora iki?
Nimeuliza mke wangu, Mungu ametutoa huko, sasa tutafanya nini hapa?
Araceceka arambwira ngo reka tubitekereze, nzagusubiza ku munsi w'ejo.
Akanyamaza, akaniambia nitakujibu hapo kesho.
Ngo bucye mu gitondo arambwira ngo icyo Imana yambwiye,
Ilipofika asubuhi akaniambia kila ambacho Mungu ameniambia.
arambwira ngo tuzarebe imfubyi,
Eti Mungu ameniambia tutawasaidia mayatima na tuweze kuwasaidia wajane na tuweze kuona wale ambao ni street beggars.
tuzareba abapfakazi, tuzarebe n'abamayibobo bo mu muhanda. Ndamubwira ngo ko udafite ubushobozi buzava he?
Nikasema mbona hauna uwezo, uwezo utatoka wapi?
Arambwira ngo tugende dusenga Imana.
Akaniambia twende tuombe Mungu.
Mu bushobozi buke dufite
Kwa uwezo ule mdogo tunao
ni Imana yabutanze.
ni Mungu ambaye ametupea.
Ndamushimira, Imana imuheze umugisha.
Namshukuru mke wangu, Mungu ambariki.
Ndaza kuvuga byinshi mpaye mbwiriza.
Nitakuja kuongea mengi nitakapohubiri.
Reka tuganire ijambo ry'Imana iminota mikeya
Acha tuzungumze neno la Mungu kwa muda mfupi, muda mfupi tu.
muto gusa, niturangiza
Niposa baadaye
tuze gukora ikindi gikorwa kinini
tutafanya kazi nyingine kubwa
ico umugore yantumye.
ambayo ni kazi mke wangu amenituma kufanya.
Bwana asifiwe.
Imani shimwe.
Nimumfashe gusoma abafite za Bibiliya,
Ambao mna Biblia mtanisaidia tusome,
ze gusoma harya badusomeye
ambapo amesema katika Matendo ya Mitume.
aho ngaho ariho mudusomera.
Matendo ya Mitume ni mlango wa 9:36.
Umuntu uzi gusoma Ikinyarwanda neza
Ambaye anasoma lugha yetu asome, na mimi acha nisome kwa Kimombo.
soma kugira ngo tugende.
In Joppa there was a sorry 36. Yeah.
Sura y'icenda murongo wa 36.
36. In Joppa there was a disciple named Tabitha, which when translated is Dorcas.
Who was always doing good and helping the poor. Amen.
Abami ba mbere igice cya kabiri umurongo wa 26.
Wafalme wa kwanza
Igice cya kabiri umurongo wa 26.
ni 2 na haya yake ya 26.
26.
Wafalme wa mbere
Yeah.
kwanza 26. Biblia inasema, "But me your servant and Zadok the priest and Benaiah son of Jehoiada and your servant Solomon he did not invite."
Wabonye Bibiliya yera nadufashe.
Ambaye na Biblia takatifu atusaidie kusoma.
Ibyakozwe n'Intumwa 9:36.
Yeah.
Yego.
Kandi i Yopa hari umugore w'umwigishwa witwaga Tabita, sobanurwa ngo Doruka.
Yego.
Uwo mugore yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi.
Aho Asante. Abami ba mbere igice ni kabiri umurongo wa 26.
Hata nilikuwa nimesoma mlango wa kwanza, ni mlango wa pili.
Wa pili 26.
26.
Acha nisome, Atafuta, acha nisome.
2:26.
To Abiathar, the priest of the king, said, "Go back to your field in Anathoth. You deserve to die, but I will not put you to death now, because you carried the ark of the sovereign Lord before my father David and shared all my father's hardship."
Soma nawe.
Igice cya kabiri umurongo wa 26.
Yego.
Kandi umwami abwira Abiyatari umutambyi ati: "Hoshi igendere wigire Anatoti mu gikingi cyawe, kuko wari ukwiriye gupfa, ariko sindi bukwice muri iki gihe, kuko wajaga uheka isanduku y'Uwiteka imbere y'umukambwe wanje Dawidi, kandi kuko wabaranaga nawe
Yego. Yego. Wababaranaga nawe mu byamubabazaga byose.
mu byamamara byose.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imana ishimwe.
Tugiye kuganira ijambo rito.
Tutazungumza neno ndogo tu.
Ijambo rivuga ngo imirimo myiza umuntu akora akiranutse ni urukingo rwo kudapfa.
Neno lisemalo kufanya kazi nzuri ukiwa mwenye haki ni kinga.
Imirimo myiza dukora dukiranutse
Kazi nzuri ambayo tunazifanya kwa uaminifu ni kinga, ni kinga ambayo inafanya sisi tusikufe.
ni urukingo, ni vaccine izituma tudapfa. Cya gihe abandi bahaye bapfa,
Watu wengine wanapokufa,
cya gihe icyorezo cyateye, cya gihe abandi bahaye basiga babo,
wanapokumbwa na janga, wengine wakiwaacha mandugu zao,
ariko iyo twakoze imirimo myiza, ya mirimo niyo izamuka, yagera imbere y'amaso y'Imana,
bali tukifanya kazi nzuri, hizo kazi nzuri hupanda, na ikifika mbele ya uwepo wa Mungu, na inakuwa ni kinga,
ikaba urukingo, ikakurinda wa munsi w'amahoro.
Na inaweza kukulinda kwa wakati wa janga.
Iryo ni ryo jambo tugiye kuvuga.
Hilo ndilo neno tutazungumza.
Ntituvuga menshi, ariko nako tuvuga.
Hatutaongea mengi, Ni jambo hilo tutazungumza.
Imirimo myiza
Kazi nzuri
ya yindi uri mu gukora,
ambayo unaifanya,
iyi duhaye dukora dufasha abapfakazi,
kazi hii ya kuwasaidia wajane,
iyi ngiyi turi mu gukora yo gufasha imfubyi, iyi ngiyi turi mu kurihira abantu bari mu mazu, iyi ngiyi dukora mu nzu y'Imana, iyi ngiyi iri mu gutuma twambika abandi bantu, iyo niyo iziba urukingo.
hii ambayo ya kuwasaidia mayatima, kazi hii ya kulipia watu rent, hii ambayo tunafanya katika nyumba ya Bwana, hii ambayo tunafanya inafanya tuvike watu, Hiyo ndio inakuwa kinga.
Ayiduheze Imana icyubahiro we.
Tumtukuze Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Niyo izituma tudapfa.
Hii ndio inafanya tusikufe, Inafanya tuishi, Ndio inafanya tuishi.
Iyo niyo izituma tubaho. Iyo niyo izituma duturaho. Igihe abandi bahaye bapfa, wowe ukagumaho.
Wengine wakikufa, wewe unaishi.
Muri mu gukora iki? Niko ukora muri iki gihe?
Kazi gani unayofanya kwa siku hizi?
Hariho ibintu Imana ikunda.
Kuna vitu ambavyo Mungu hupenda.
Imana ikunda abapfakazi.
Mungu huwapenda wajane.
Imana yabwiye Mose, bari bageze mu butayu,
Mungu amemwambia Musa, walikuwa wamefika kwenye jangwa, akamwambia Musa,
iramubwira ngo: "Mose we, uramenye ntukazababaza abapfakazi, ntukazabakorera akantu ako ariko kose, uburakari bwanje bukazatuma buzamuka, bwamara kuzamuka amaze ngakubita abagabo nkabica, abagore banyu nabo bakaba abapfakazi, n'abana banyu Imfubyi.
jihadhari usiwatendee maovu wajane, na niweze kujawa na ghadhabu, na niweze kuua wanaume, na wengine pia wawe wajane, Na watoto wa mayatima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndanezerewe uyu mugoroba.
Nimefurahi jioni ya leo.
Imana ni umugabo.
Ndugu ni shahidi.
Twari hariya muri Byura.
Tulikuwa tunaishi huko Vyura.
Umunsi umwe mukeba aduhindukira umusazi.
Huko Kongo, mtu mmoja akasimama kinyume nasi, ni governor.
Guverineri ahinduka umusazi. Umugabo arahinduka, ahinduka ukundi kuntu.
Akaghadhabika na hasira.
Agakubita abana, agakubita abapfakazi n'imfubyi.
Anachapa wajane na mayatima.
Ai, abapfakazi barasenga.
Na wajane wakaomba.
Imana iza yumva amasengesho y'abapfakazi.
Na Mungu husikiza maombi ya wajane.
Twari mu rwara rurya rwo mu badahurwa.
Tulikuwa kwenye maombi.
Imana iratubwira ngo mukeba arapfuye.
Mungu akatuambia huyo governor atakufa.
Ngo ndetse umudamu wiwe abaye umupfakazi.
Na hata mke wake amekuwa pia mjane.
N'abana biwe bagiye basabiriza ku muhanda.
Na watoto wanaanza kuombaomba kwa barabara.
Aratubwira ngo ikimenyetso kigiye kuza.
Akasema ishara,
Haje akamodoka gatoya gaturutse ikizingo kihuta vuba vuba.
Kutakuja gari ndogo ikikuja kitoka huko.
Nirenga muri Byura mu irango.
Na hiyo gari ikifika huku itakuja kugeuka.
Irahindukira. Nishika abasirikari bari.
Na ikifika kwa block, kwa barabara,
Imodoka ziragenda zikururanye.
Na gari zitaanza kuvuruta zingine.
Ntizaciye iwanyu.
Hizo gari hamjaziona, umeona. Ameshuhudia.
Arabizi umugabo.
Anajua.
Yemwe muramenye mwabagabo mwe.
Jihadhari wanaume.
Muramenye mwabakozi b'Imana.
Jihadhari watumishi wa Mungu.
Ntimugakore ku jisho ry'Imana.
Msiweze kuwagusa hawa ambao ni jicho la Mungu.
N'ijisho ry'Imana.
Mjane ni jicho la Mungu.
Izirireba ku manywa na nijoro.
Mungu humtazama ama humulinda usiku na mchana.
Bibiliya iravuga
Biblia inasema
ngo itorero ryiza, idini nyakuri,
dini hasa ambayo ni nzuri,
ngo nirirengera umupfakazi n'imfubyi.
Ni ambalo linamsaidia wajane na mayatima.
Abandi ntibazi ko bahaba.
Wengine Mungu hawajui sana, lakini Wengine Mungu anapita tu akiangalia, lakini Anawaweka chini.
Bakabacisha amaso hejuru. Bakabashyira hasi. Ariko muramenye.
Bali jihadhari.
Muramenye.
Jihadhari, mchunge.
Aba bantu barakomeye.
Hawa wajane ni watu wa maana.
Iki kintu twakurikiye Faustin.
Jambo hili ambalo tumeanzisha,
Ikintu kirakomeye kandi ni cyiza.
Hiki ni kitu cha maana.
Imana izaduhembera iki?
Mungu atatubariki kwa kazi hizi.
Twavuze ngo imirimo myiza ni urukingo ruzatuma tudapfa.
Tumesema kazi nzuri Ni kinga ambayo inatuzuia kifo.
Umudamu Dorcas,
Na huyu mjane Dorcas, Huyu ndiye ambaye ni msingi.
uwo ni we tuzadushingiraho. Yari umutayeri.
Alikuwa ni mfano, alikuwa ni tailor.
Yageza doda.
Alikuwa ni fundi.
Kandi akadodera abapfakazi.
Alikuwa akiwashonea wajane.
Yari yaravuze ngo umupfakazi wese nzamusonera kuri free.
Alikuwa ameweka nadhiri kwamba atashonea wajane Sitamlipisha.
Ntacyo nzamwishyuza. Imfubyi yose ntacyo nzamwishyuza.
Sitamlipisha yatima.
Umukene wese ntacyo nzamwishyuza.
Na maskini yoyote sitamlipisha.
Umunsi umwe ngo ararwara.
Na siku moja akagonjeka.
Ariko urupfu ni urupfu.
Kifo ni mbaya sana.
Arapfa.
Akakufa.
Ngo amare gupfa,
Alipokufa, Wakaanza wakamuosha.
baramwuhagira. Ngo bamujana mu cyumba cyo hejuru.
Wakampeleka kwa chumba cha juu.
Bararambika.
The upper room, wakamlalisha.
Intumwa ngo zitora abagabo babiri.
Na mitume wakachagua wanaume wawili.
Barababwira ngo mwihute vuba vuba.
Wakasema mwende mbio, Mwambie Peter ama Petro.
Nimushika mubwire Petero. Mumubwire ngo tebukani wacu.
Mwambie harakisha kuja.
Kandi ntibababwiye ngo mushike muvuge ngo Tabita yapfuye.
Na hawako watuma wajumbe waambie Petro kwamba Tabita amekufa.
Mumubwire gusa ngo yihute azi iwacu turamukeneye.
Enda mumwambie kwamba tu akuje mbio, tunamhitaji.
Gushika baramubwira.
Petro alipofika,
Yiyaza yihuta vuba vuba.
Akakuja ile mbio.
Ngo ashike ahasanga habaye imyigaragambyo.
Akapata kuna maandamano.
Habaye imyigaragambyo y'imfubyi n'abapfakazi.
Kumekuwa maandamano ya wajane na mayatima.
Bamwe bikoreye udupande mu ntoki we. Haleluya we, haleluya. Abandi bikoreye udupapa twacitse munsi.
Wamepeleka slippers ambazo
Abandi bafite uturato twacitse twacitse.
wengine wana viatu zimetolewa.
Baravuga ngo Dorcas ntitwokwemera kuko Dorcas apfa.
Wakasema hatutakubali Dorcas akufe.
Ngo dore ibyo yadukoreye, dore ibintu yakoze.
Kazi amefanya.
Ayitwese Imana icyubahiro we.
Tukuze.
Yo, haleluya.
Haleluya. Na Petro alipoona, Na moyo wake ukawajawa na hasira.
Aye, umutima urababara we. Aravuga ngo uyu muntu si uwo gupfa.
Akasema huyu mtu hastahili kufa.
Hariho abakwiriye gupfa n'abadakwiriye gupfa.
Kuna wale wanastahili kufa na wengine hawastahili kufa.
Barabaheza bose.
Akaweka kando.
Amaze ngo arazamuka aja mu cyumba cyo hejuru.
Akapanda kwa chumba cha juu.
Ngo ashike arapfukama mwa bagabo.
Then akapiga magoti akaomba.
Ngo aravuga ngo ese wabonye icyabaye hanze wa Mana we?
Akaambia Mungu, hebu umeona maandamano hapo nje?
Wabonye uko abapfakazi byagenze hanze?
Umeona maandamano hapo nje?
Kurumva amarira y'imfubyi.
Unasikia kilio, machozi ya wajane.
Uko abakene bahaye bavuga.
Vile wajane na mayatima wanasema na maskini.
Hariho abantu batishoboye mwiyemwe, mureke mbabwire, hari abantu batishoboye.
Acha niwaambie ukweli, hakuna watu ambao hawawezi, hawana uwezo.
Nyir'inzu ari mu guhagarara ku muryango,
Landlord anasimama kwa mlango na anasema toka nje na vitu zako, na anaweka kufuli,
akavuga ngo sohoka, agashiraho igufuri, abana bakabura barara.
Na watoto wanakosa pali pa kulala,
Hari abantu bangana gutya, kandi uko siko twese turesha.
na kukiwa wanaume hapa, Na sote hatuna uwezo kiwango moja.
Ariko uzoza ubona birabaye,
Bali ukiona ndugu yako wamemfungia nyumba,
uza ushaka wishakira urukingo,
lazima utafute kinga, vaccination,
uza ushaka urukingo kugira ngo utazapfa.
Ili usikufe.
Petero ngo arasenga yinginga Imana.
Petro akaomba kamsihi Mungu,
Ngo abwire Imana, Imana iri mu ijuru yumva amasoso y'imfubyi.
Na alipoambia Mungu, Mungu akasikia machozi ya mayatima na wajane.
Ngo areba uko abapfakazi bahe bavuza induru,
Akaona vile wajane wanalia,
wabona ko Dorukasi ahumuye,
na kaona Dorcas akifungua macho, akaanza kujipanguza uso wake,
acisha ukuboko mu maso, baramuhamagara ngo Dorika,
akamuita Dorcas, akamshika mkono, akamwamsha, akamsimamisha, akamkabidhi hao wajane na mayatima, akasema tulieni, ambao mlikuwa mkimlilia.
ngo amufate ukuboko, aramuhagurutsa, ngo aramuzana amuheza abapfakazi n'imfubyi, arabwira ngo nimuceceke, uwo mwari mushaka urya uzubagirira neza ngo uyu turamugaruye. Bwana asifiwe.
Amen.
Yemwe duheze Imana icyubahiro.
Tumtukuze Mungu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Imirimo myiza ni urukingo rwo kudapfa.
Kazi nzuri ni kinga ya kifo.
Biryo uri mu gukora umunsi w'amakuba bizagufasha.
Yale ambayo unafanya kwa wakati wa janga, Mungu atakulinda.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Nukuri umutima wanje urishimye.
Moyo wangu umefurahi.
Mwabapfakazi mwe nimuhumurike,
E wajane, mufarijike, Muimarike.
nimukomere. Hari Imana, hari se w'imfubyi,
Kuna Mungu, hakuna yule ambaye ni baba mayatima na mume wa wajane.
hariho umugabo w'abapfakazi,
Kuna mume wa wajane,
ahagaze ku manywa na nijoro.
Yeye anasimama imara usiku na mchana.
Nta munsi n'umwe yari yakena,
Hakuna siku hata moja ambaye atakuwa maskini ama maombi.
nta munsi yari yasabiriza. Agira inzira ibihumbi azacicamo,
Yeye huwa ana njia maelfu ambapo atapita,
kandi akamenya bakwiriye aho akwiriye kubinyuza,
na anajua vile atapitisha msaada
akavuga ngo reka mbicishe ahangaha biragera kwa naka.
na anasema acha nipitishe msaada wangu hapa na utafika kwa fulani.
Umwaka wo hirya
Na mwaka jana
hasenze umugore wo mu Burundi ntazi,
kumekuja mama ambaye from Burundi,
ngo asenge Imana ibincishamo ngera i Burundi.
Alipoomba mambo ikaweza kufanyika huko Burundi.
Sinzi umupfakazi wasenze muri aba ngabo,
Sijui ni mjane yupi ambaye ameomba maombi.
ngo asenge aranshika, amasengesho ashaganya umutima,
Alipoomba maombi
amena akawunti arinjira,
akaweza kupenya kwa account
akawunti ifaranga zirasohoka kugira ngo tubashe kugurira abapfakazi.
na pesa zikatoka ili tuweze kuwabariki wajane.
Reka mbabwire kano kantu.
Acha niwaambie jambo hili.
Uyu mudamu mpaye babwira kuko ari we sponsor w'abapfakazi.
Huyu mjane ambaye tunamhubiri ambaye ni sponsor wa wajane,
Imodoka yaramubirandukanye arapfa.
Ndiye anasema ni mke wake. Gari imekumbwa na ajali,
Umudamu Yahwereye amayinga abiri ararangira.
Akaenda kwa ICU kwa wiki 2,
Amayinga abiri ararangira atazi ahari,
akiwa kwa intensive care unit kwa wiki 2,
aha yahumekera mu mipira,
akiweza kupumzi yake katika ile mipira zile vyuma.
Ariko umunsi yakoze accident,
Bali siku ambayo amekumbwa na ajali,
naragiye muhagarara hejuru aho yari ari,
nilienda nikamtembelea hospitalini huko,
ndavuga ngo se wa Mana wibagiwe icyo twavuze,
nikasema Mungu umesahau vile ambavyo tumeagana na mke wangu,
ko tugifite amasezerano yo gukorera abapfakazi n'imfubyi,
ya kwamba bado tuna assignment ya kuwasaidia wajane,
none ugiye kumujana tutaragira icyo dukora,
na huu mke wangu unamchukua kabla tutimize yale ambayo tumeahidi, na tumeanza kupata pesa,
ko ariho tugitangira kubona amafaranga, none umujane tutaragera ku ntego.
na unataka kumchukua kabla tufikie lengo letu.
Ndavuga ngo sinzabikorana n'undi mugore, ndavuga ngo nkeneye uyu nguyu ari we tuzakorana kino gikorwa.
Na nikasema sitafanya na mtu mwingine, nikasema huyu ndiye tutafanya na yeye kazi hii.
Data arumva.
Na Mungu akajibu, akasikiza maombi.
Yagize iminsi amayinga abiri ahwereye,
Alikuwa na wiki 2 akiwa mahututi,
ariko umunsi yakangutse yashishe ukuboko mu maso,
bali wakati aliamuka akajipanguza uso, nikamwona akiwa hai tena, na bado yeye yuko hai.
mbona abaye muzima. N'ubu ni muzima.
Amen.
Amen.
Yatangiye gutya ngo atangire gushinga, atangiye kuvuga ngo ashinge, Gukora.
Alipoanza kufanya kazi,
Arambwira ngo ese uracyakomeje rya sezerano ryo gukorera abapfakazi n'imfubyi?
akaniambia bado una lengo la kusaidia mayatima na wajane.
Ndamubwira ngo icyo twaragisinyije kuko tuzagikora.
Nikamwambia kwamba tumeagana tutafanya hivyo.
Aravuga ngo haguruka noneho wigendere.
Akaniambia simama na uende huko kwa field ufike.
Imirimo myiza.
Kazi njema.
Ari nawe imirimo myiza ni urukingo.
Kazi njema ni kinga.
Iyo ataza gukora icyo kintu aba yarapfuye, siwe muzima kandi siwe mwiza gusumba abandi bagore bapfa.
Na kama hangeliweka nadhiri ya kusaidia wajane angelikufa.
Ubu kera mba naragiye muri korari nkaja gushaka ubundi.
Na mimi ningerudi kwa wasichana nitafute bibi mwingine.
Ariko kubera imirimo yakoze,
Bali kwa sababu ya kazi nzuri amefanya,
Imana iramungarurira, ubu ni muzima.
Mungu akamrejesha, niko na yeye sasa.
Amen. Amen.
Duheze Imana icyubahiro.
Amen.
Tumutukuze Mungu.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Asifiwe. Twasomye ijambo ry'Imana, reka ndangize dukore igikorwa kuko bwije tuje mu mukunga.
Tumesoma, acha tuendelee ndiposa tutamatishe.
Hezekiya umunsi umwe ngo ararwara,
Hezekia siku moja akagonjeka, akawa mgonjwa na akakufa.
ararwara arapfa. Umuhanuzi Mose yaraje aramubwira ngo Hezekiya we,
Nabii Musa akasema, ebu Hezekia,
ugende utunganye ibyo mu nzu yawe,
enda na uandae yaliyo ya nyumba yako,
ugende utunganye uraga abana,
uweze kuwapea urithi watoto, utakufa.
urapfuye. Ngo amare kumubwira iryo jambo, aratekereza avuga ngo ese uko ni gute ibyo nakoreye Imana ntibyibuka?
Alipomwambia jambo hilo, Hezekia akasema, Mungu hakumbuki kazi ambazo nimefanya.
Bibiliya yambwiye ngo yerekera ivure,
Biblia inasema akageuka nyuma, akaenda kwa ukuta,
yegera ku gisika, ngo amare gushika abwira Imana ngo ese wibagiwe ibyo nakoze?
akaambia Mungu, umesahau kazi nilizofanya.
Ntuzi kuko insengero zari zarafunzwe,
Hajui kama walikuwa wamefunga mahekalu,
ntuzi ko abaririmbyi nka barine basubiye iwabo,
hajui kama waimbaji wamerudi kwao,
ntuzi abacuranzi nka ba Beya batashe bazamutse imisozi,
haujui ya kwamba wale wachezaji wa ngoma wamerudi,
ntuzi kuko abakozi b'Imana batashe batanze bavuye mu rusengero.
haujui makuhani wamerudi kwao,
None uranemere kugira ngo uyu munsi wa none
na umekubali ili nikufe.
ayiduheze Imana icyubahiro. Bwana asifiwe.
Tumutukuze Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Bibiliya yambwiye ngo Yesaya ngo ataragera mu murwa,
Biblia inasema kabla Isaya
ataragera mu murwa, bucya atarakubita ibirenge mu murwa,
afike kwenye mji,
ngo yumva ko Imana imuhamagara ngo Yesaya we,
Mungu akamuita akasema, Yesaya, akaenda mbio.
yamamubwira ngo hindukira wirukanke vuba vuba, numara gushika ubwire Hezekiya
Na ukifika kwenye mji mwambie Hezekia ya kwamba nimekuponya,
ngo ndamukijije kandi nzamukirizanya n'igihugu cyiwe.
nitakuponya na nchi yako.
Nyuma y'iminsi 3 ngo uzozamuke uje mu rusengero, numara gushika uzagenda wakize uri muzima.
Baada ya siku 3 na uende kwenye hekalu, na utakapofika kwa hekalu utakuwa umepona ukiwa sawa.
Kandi icyo ngiye kugukorera,
Na ambacho nitakufanyia,
ngiye kongera imyaka 15.
nitakuongezea miaka 15.
Yeme iyo twakoze neza, Imana izitwongerera imyaka yo kubaho.
Tukitenda vizuri, na Mungu anatuongezea miaka ya kuishi.
Nimukora neza, Imana izabongerera imyaka yo kubaho.
Mkitenda vyema, Mungu ataongezea miaka.
Nukora neza, Imana izokongerera imyaka yo kubaho.
Ukitenda vyema, Mungu atakuongezea miaka ya kuishi.
Ushidikanya ntikuza kubura.
Watu hawezi kosa kuwa na mashaka.
Aravuga ngo ese bizagenda gute?
Na yeye Hezekia akasema, haya mambo yatatendeka kivipi?
Ni gute byashoboka? Asaba ikimenyetso.
Inawezekanaje mambo haya? Akaomba ishara.
Ati bankumpa ikimenyetso da.
Nipe ishara.
Undi ati nicyo ushaka?
Mwingine akamwambia, unahitaji ishara?
Ati ahangaha uhagaze,
Mungu akamwambia, hapa ambapo umesimama, acha nikwambie mambo mawili.
reka nkubwire amagambo abiri. Ukeneye ngo igicucu kije imbere imetero 10
Unataka kivuli kiende mbele mita 10 ama kivuli kirudi nyuma mita 10?
cyangwa gisubire inyuma imetero 10? Hezekiya aravuga ngo ibyoroshe ni ukuja imbere igicucu,
Hezekia akasema ni rahisi kivuli kiende mbele,
ariko kuvuga ngo igicucu gisubire inyuma biza bigora.
bali ni vigumu kivuli kirudi nyuma.
Yesaya avuga ngo hindukira wa gicucu we.
Isaya akasema, kivuli geuka.
Igicucu cyama gihindukira,
Na kivuli chake kikageuka, na mwanaume akapona.
umugabo arakira. Ese niko uhakora muri iki gihe?
Unafanya kazi gani kwa siku?
Ni ibikuri mu gukora kutorerekanya utuntu n'utundi wakoze,
Unafanya kazi gani ndugu? Unaweza weka orodha ya kazi ambazo unafanya,
wobasha kwibutsa Imana,
ambayo unaweza kukumbusha Mungu.
ukaba nkubwira Imana ngo nakoze iki n'iki n'iki,
Na ukumbushe Mungu, nimefanya hivi na hivi na hivi.
aka nako naragakoze n'aka naragakoze.
Nimefanya jambo hili na hili na hili.
Imirimo myiza ni urukingo rwo kudapfa.
Kazi nzuri ni kinga ya kifo.
Imirimo myiza
Kazi nzuri ambayo unafanya It is the vaccination to your death.
ni urukingo rwo kudapfa.
Huwezi kufa, ni kinga ya kifo.
Ni ukuri nidukora neza, ni ku muririmbyi yavuze ngo nidukora neza tuzahembwa.
Ukitenda vyema, Mwimbaji alisema tukifanya vizuri kile ambacho Mungu anahesabu ni hii pesa umetoa hapa.
Nubwo ni uru rufaranga watanze hano. Uru.
Hii pesa umetoa kama sadaka.
Abantu benshi,
Watu wengi, acha nitaje jambo hilo mchungaji.
reka na cyo kivuge pastor, mumbabarire nkivuge.
Mtaniwia radhi niongee jambo hilo.
Hari benshi baza baja gutanga akazana urwa 20 akarushira aha,
Wengine wakikusudia kutoa wanaweka hii mbao ama 20 hapa.
urw'ijana akarushira aha,
Na kama ni noti ya 100 anaweka hapa.
akamamenya ngo uru ni urwa 20 nirwo ngomba gutanga,
Anajua nikigusa hii mfuko ni 20 nitatoa.
ariko tuzohemberwa icyo twakoze.
Bali Mungu atatulipa kadiri na matendo yetu.
Ariya mahuzu yose mubitse mu mavanize,
Hayo mavazi mmeweka kwa briefcase,
ariya yose nta Imana iziyavugaho.
Mungu hahesabu mambo hayo.
Aya makoti twambaye menshi turi mu gupanga tugapanga mu mazu, ariya yose Imana ntiyaharuye, ni zero.
Haya masuti tumevaa, tunaweka masuti nyingi hapa. Mungu hahesabu hizo masuti, bali suti ambayo umembariki mwenzako,
Ariko ikoti wahaye mugenzi wawe, Imana izivivura ikavuga ngo kiriya kintu ni gikuru.
hiyo ndiyo Mungu anatika, anasema hii sawa, umebariki mimi sasa.
Ni ibiki muhaye mukora?
Ni nini mnafanya?
Ni uwuhe murimo uhaye ukora wo kwibutsa Imana iki?
Kazi gani ambayo unafanya? Unaweza kumkumbusha Mungu kwa kazi gani?
Hezekiya ko yabwiye ngo kuribuka imirimo nakoze.
Hezekia amesema umekumbuka kazi nimekufanyia.
Turangize.
Acha tutamatishe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Abashitsi bahageze,
Wageni wamefika.
abo twari turinze bahageze,
Wageni ambao tunawatarajia wamefika.
turacyari hano.
Bado tuko hapa.
Imana nibikunda tuzasura kandi tubonane.
Mungu akituruhusu tutaonana na nyinyi tena.
Ino hari ibitaramo byinshi tuzahuriraho,
Hapa kuna maibada nyingi tunaweza kukutana kwa ibada.
nitutanahura tuzosura tugume tureberane hariya ku byuma ibingibi bahaye bakora.
Na tusipokutana na wewe labda tutakuona kwa mitandao.
Ariko reka mbabwire imirimo myiza kuko ari urukingo ruzatubuza gupfa.
Lakini acha nikwambie, kazi nzuri unafanya ni kinga ambayo inakuzuia kufa.
Nimugende mukore neza mukiriho.
Nendeni na mfanye kazi mkiwa hai.
Imana n'abantu bazakwibukira kuki?
Mungu na wanadamu watakukumbuka kwa nini?
Niki bazakwibukiraho?
Ni jambo gani ambayo itawafanya wakukumbuke?
Benshi barimo gupfa, abandi bakabakurikiza ivu bakavuga ngo aramara agende.
Wengine wakikufa watu wanasema acheni waende, wanawalaani.
Mbese ngo hari icyo yari amaze?
Eti hakuwa na manufaa kwetu, hakuwa na faida kwetu.
Ntacyo yari amaze. Ariko Imana n'abantu bazakwibukira kuki?
Lakini Mungu na wanadamu watakukumbuka kwa kile.
Genda ugire gatoya, Imana izakwibukiraho.
Acha nikwambie kile ambacho Mungu atakumbuka kwako.
Genda ugire gatoya, abantu bazakwibukiraho.
Fanya kile kidogo ambapo watu watakukumbuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tugire gatoya kazatubera urukingo.
Tufanye vidogo lakini ambayo itakuja kukumbukwa.
Cyagiye bavuga ngo ntibucya,
Wakati anasema haitafika kesho, na itafika kesho, na ifike kesho, kwa ajili ya kazi nzuri umetenda Mungu.
buzongera kandi buke, bwongere kandi buke, kubera imirimo myiza. Nta kindi twabifuriza
Hakuna kitu kingine tunaweza kuwatakia,
no kugira ngo tubashe gukora neza, kugira ngo tuzahembwe nitugera mu ijuru.
ni ili tuwe na matendo mema, ili Mungu atatuzawadi tukifika mbinguni.
Imana nibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.